Keziah ule wa Nyandarua. Kuna mtu anasema Keziah ni kuuawa ameuawa. Sijui kama muona hiyo. Mimi nimekuwa kwa pite pite zangu guys, nikasema wacha nichungulie kwa comment section. Mwenye amepost Keziah rest in peace. Wacha kwanza tuishie huyu madam rest in peace, ndio? Rest in peace Keziah, na pole sana kwa familia. So guys, nimekuwa kwa pite pite zangu kuwatafutia nini? Udaku. Nikaingia kwa Keziah, mtu ameposti Keziah rest in peace, ule madhe alikufa jana mwenye nilishawahi wapostia like sijui ni some days ago, wakati alikuwa anachangiwa kupelekwa theater, alikuwa anaomba msaada ya kupelekwa afanyiwe operation baada ya kubeba tumbo yenye ilikuwa inakaa kama mimba for 5 good years. So finally Keziah ashakufa pale Kenyatta Hospital pale hivyo akiwa anafanyiwa matibabu, na alikuwa already amefanyiwa matibabu, tumbo imepunguzwa, imekatwa, lakini ghafla akaaga dunia. So guys, nimepita zangu pale nikapata kuna mtu kwa comment section anasema Keziah ameuawa. Na nikakaa nikaangalia, kuna replies nyingi sana, watu wamereply, wametuma reply ikakuwa ni kama discussion kwa hiyo comment yake kumuuliza how na ni aje. So according to this guy anaelezea Keziah ni kuuawa ameuawa. Keziah si ati amekufa. How comes ati Keziah akakaa na hiyo tumbo for 5 good years, akienda hospitali akitoka, na siku yenye anatibiwa anakufa. The same day yenye alikuwa ariliziwe kwenda nyumbani. Na nikaona somehow ana make sense, somehow kuna kitu fishy fishy hapo hivyo. Kwa sababu tunajua Keziah alichangiwa pesa nyingi sana, pesa nyingi, milioni ya pesa. Wakenya walichanga pesa nyingi sana na watu wa nje kwa matibabu yao, kwa matibabu ya Keziah apate matibabu apone. Na kwa hiyo ma comment sections niliona pale, unajua siku hizi wanasemanga utamu yote iko kwa comment. So nikaenda kwa comment section kuichambua moja by one, wenye wanamuuliza maswali ni nini, sijui oh, mara ni wewe uliua, mara oh, sijui na ulikuwa hapo, sijui wenye wanamtusi. Lakini kuna mwingine akaleta a reasonable comment. Kidogo yake pia bado ina make sense kiasi. Huyu jamaa alikuwa anasema Keziah ni kama alikuwa amerogwa. Huyu Keziah wa Nyandarua, hiyo tumbo kubeba hivyo ni kama alikuwa amerogwa. Kwa sababu unasikia Keziah alikuwa ameenda kwa hospitali kadhaa, akifanyiwa ultrasound, akipigwa mapicha, but nothing ilikuwa inaonekana kwa hiyo tumbo yake venye iko kubwa hivyo kama ya mapacha 4. So huyu jamaa akaelezea ni kama Keziah alikuwa amerogwa. Na according to yeye, yeye anatoka Uluyani, watu wa huko chini, anasema mtu yoyote mwenye amerogwa akienda hospitali adungwe shindani. Hivi tu ukidungwa shindani hautatoboa. Sijui sasa kama ni ukweli, labda watu wa Ingo watuambie ukweli. Ati mtu yoyote amerogwa akipelekwa hosi adungwe shindani tu ya daktari huwa anakufa. Huyo mtu anakuanga area, either atumie madawa, either atumie mitishamba, either atumie waganga, lakini asiende hospitali adungwe shindani. Nikaona bado yeye pia ana make sense, lakini nikamweka bado kwa list. Turudi kwa huyu mwenye anasema Keziah ni kuuawa ameuawa. Watu wamejaribu kumuuliza na kumwambia aonyeshe evidence ama aelezee kinagaubaga how Keziah die and who killed Keziah in Kenyatta Hospital. Na huyu jamaa akasema according to him anaona kwamba watu wameua Keziah ni watu wenye walikuwa wanamchangishia. Yeye anaona ni kama kana kwamba Keziah alikuwa amechangishiwa pesa nyingi sana. Na hiyo pesa hata baada ya kulipa hospitali kuna balance ilikuwa imebaki mob. Na wakaona Keziah akitoka huko akiwa uhai angekuja kuclaim hizo pesa, na hizo pesa wataki kupeana, ndo maana waka delete yeye. Yeye ameelezea hivyo. Japokuwa amepigwa mawe nyingi kwa comment section. Mnajua Wakenya venye wanakuanga watu wangu.
Amepigwa mawe nyingi, ametusiwa vyote vyote, lakini tukiangalia kiundani pia tunaona vya ndani kabisa kuna some secret hapo hivyo yenye ina make sense. Hii ni baada ya hii kipindi ama drama yenye inapeleka Eric Omondi saizi. Na Eric Omondi pia ndo alikuwa the one mwenye kumchangishia na Karangu wa Muraya na KBC na watu wengine. Tunasikia tena ati Eric Omondi ile story ya ule msichana wa huko Kisii ya kununua shamba na kujenga nyumba, yote ilikuwa ni fun. Na that's why huyu jamaa amekuja na hiyo idea na akajumulisha hizo hesabu zote. Akasema kama Eriko anaweza fanya kusema amejengewa msichana nyumba na msichana mwenyewe ana claim hakuna nyumba amejengewa, hizo pesa zilienda wapi na kwa nini aka fake story? So anyway guys, wacha tuwish Keziah rest in peace na familia yake. So sorry, si ndio? Na kama huja subscribe, make sure umesubscribe hapo hivyo, piga like na ucomment. Sawa sawa, na usisahau kushare the video. Usisahau kushare the video. Hapa nilikuambia hapa ndo home of the latest. Mimi huwa nakupea kitu yote ina trend, kitu yote moto na kitu yote nafanya uchunguzi. Siku hizi mlinichanua, mliniambia nikuwe nafanya uchunguzi. Nakuwa nafanya uchunguzi, nasikiliza mambo, naangalia mambo kwa mbali, kwa darubini ya ndani. Sasa hiyo nimeiangalia kwa darubini ya ndani na nikakuletea what happening. Who killed tree nani? Keziah wa Nyandarua. Na unajua umama alikuwa anaishi na nyanya yake. Huyu Keziah, venye niliwaambia kwa last video, alikuwa anaishi na nyanya yake na kuna watoto wako naye, lakini sasa alikuwa ameachana na mzee mali alikuwa ameoleka. Sasa somehow that's why unaona mtu wa urogi ana make sense kidogo, na mtu wa kusema ameuawa pia bado ana make sense kidogo. Kwa sababu mtu wa urogi anaelezea ni kama ni familia yake, ex family mali alikuwa ameoleka ndo alimfanyia hiyo kitu. Kwa sababu kumbuke huyu mama alikuwa ameoleka, na wakati alikuwa ameoleka ndio hiyo mimba ilianza kumea, ni kama inafanya nini? Hiyo tumbo ilianza kumea ni kama ni mimba. Wakati miezi 9 ilipita hakuzaa, 10 ikapita hakuzaa, wakamfukuza. Akarudi wapi? Kwa nyanya yake, kwao nyumbani. So si kitu alipatia kwao, ni kitu alipatia kwake. Kuna mtu alimkula. Anyway, nisiwachoshe na mengi. Goodbye. See you.